Karibu sana mtazamaji wa Mugambo TV. Jina langu ni FK Mwenda. Leo asubuhi aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua aliweza haswa kufanya mahojiano na redio na matelevisheni kutokea katika sehemu ya Luhya ama Western part of Kenya. Na katika mahojiano yale, some of the things that stood out with the former deputy president of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, is where he pointed out on how he is ready to take on the government of President William Ruto. Now, one thing that has also surprised a lot of Kenyans is how Rigathi Gachagua was able to put this. Rigathi Gachagua said that he cannot be barred from vying for any seat in the Republic of Kenya right now. It doesn't matter that he was impeached, but there is a way that he knows if he wants to be in the ballot papers come the year 2027, he will be there. Now, Naibu Rais Rigathi Gachagua alipata kung'atuliwa mamlakani mwaka 2024 mwezi wa 11. Na baada ya kung'atuliwa mamlakani, Rigathi Gachagua amekuwa katika mstari wa mbele haswa kuweza kupinga uongozi wa Rais William Ruto pamoja na aliyeteuliwa kama naibu wake Profesa Abraham Kithure Kindiki. Na yale ambayo Gachagua alipata kufunguka leo ni mambo ambayo yameachia wengi wakijiuliza maswali haswa kuhusiana na uongozi wa Rais William Ruto. Gachagua alipata kufumbua na kuweza kuanika kwamba kabla ya kung'atuliwa kwake mamlakani, Rais William Ruto alimpigia simu na kuweza kumpa options ambazo alikuwepo nazo, akimwambia jiuzulu kama naibu wangu wa rais na utapokea kitita cha shilingi bilioni 2 ndipo uweze kuwa na nafasi ya kuweza kuwania kiti cha urais miaka ijayo. Lakini kwa sasa ukiendelea kukaa hapo na uendelee kupigana nami, basi utakipata cha mtema kuni ama kile kilichomtoa kanga manyoya. Sisi tutakung'atua mamlakani through impeachment process, na pale ambapo tutakapokung'atua mamlakani hutokuwa na nafasi ya kuweza kuwania kiti chochote kile katika taifa la Kenya. Ina maana career yako kama mwanasiasa katika Jamhuri ya Kenya kwa miaka 10 ijayo itakuwa ni career ambayo haina msingi. Hivyo ningetaka tu kukupa mkono nikwambie, ndugu yangu, yamefanyika, hatuwezi endelea kufanya kazi maana tuliweza kukosana. So ni vema uweze kukubaliana nami ya kwamba uweze kuchukua pesa ninazokupatia, tusubiri mwaka wa 2027 tuone kana kwamba utaweza kukubali kuwania kiti cha urais kama hautakuwa, I mean, if you decide to resign. But Gachagua turned down the said option. Akasema la hasha, haiwezekani mzee baba. Another thing that has also stood out is that Rigathi Gachagua has assured the people of the Republic of Kenya that if he wants to vie for any seat in the Republic, kama angetaka kuwania kiti chochote katika taifa la Kenya ataweza kuwania na hamna mtu ambaye ataweza kumpinga. Je, swali kubwa ambalo Wakenya wanajiuliza, itakuwaje yeye kuweza kuwania kiti chochote cha kisiasa katika taifa la Kenya kwa wakati huu ambapo yeye mwenyewe ameweza kung'atuliwa mamlakani na sheria za taifa la Kenya, haswa katiba ya taifa la Kenya inamzuia kuweza kujiingiza na kujitosa katika ulingo wa kuwania kiti chochote cha kisiasa mpaka miaka 10 itakapokamilika tokea alipopata kung'atuliwa mamlakani. Now, the ex-DP noted that his right for contest for elective seat can't be withdrawn, and I quote him, "But my right to vie for a seat in this country cannot be withdrawn. If I want to vie for a seat in future, I will do so, but that is not necessary right now." Gachagua further hit out the head of state over what he termed as reluctance by the government to resolve the surging cases of abductions in the country. Speaking on Tuesday morning during an interview with Western radio stations at Karen in Nairobi, Gachagua also alleged that he was impeached because he was vocal on issues affecting Kenyans. He alleged That each member of parliament was reportedly given a token worthy. He was reportedly given a token worthy 500,000 Kenyan shillings, while senators received 10 million Kenyan shillings each to dismiss him from his government role. Gachagua stated that he had listened to the team's views and opinions on the various issues around the country and their expectations and ideas on how to deal with them. President Ruto sustained his onslaught against former DP during his tours in Western Region. Now, speaking during the Boda Boda Summit at Runyenjes on last Saturday, MP Kimani Ichung'wah slammed former DP Rigathi Gachagua for playing with the mind of the public to gain political mileage. The MP challenged Gachagua to tell Kenyans what he did to the people during his time in office. Give us a break. You had the opportunity to serve, but you let the Mount Kenya down. That is it for now. Now, the question is, kwani how worthy is the position of the Deputy President of the Republic of Kenya? If somebody can offer you 2 billion Kenyan shillings so that you will step down, yo, me, I would step down without a second thought. Hey, I would, literally. Because that is life-changing money. But Gachagua realized, I'm being given 2 billion here. These people have been doing corruption deals in this government worthy trillions of shillings. And unaniambia unipe shilingi bilioni 2 niweze kuachana. And if he would have taken that money, Gachagua would have sold his birthright, by the way, from the people of the Mount Kenya region. Angekuwa ameuza mlima. Lakini he stood his ground because he knew what he was looking for. Ile kukataa kujiuzulu ndicho kitu ambacho kimemfanya tunamwongelea mpaka sasa, kwa sababu if Gachagua would have stepped down as the deputy president of the Republic of Kenya, ajiuzuru tu, he would have gone and would have been forgotten, kwa sababu the sympathy that he has right now is because he fought to the end. Tunasubiria kuona kana kwamba kesi yake inaweza chukua mkondo mpya. Hivyo ikichukua mkondo mpya, je, Gachagua ataingia katika debe mwaka 2027 akiwania kiti chochote katika taifa la Kenya? Ndilo swali la balagha. Ni hayo kwa sasa, usisahau kusubscribe ndani ya Mugambo TV. Mimi niite FK Mwenda.